Hukumu mbinguni tutasimamaje pale apimapo Mungu hakimu kila wazo na tendo? Tutasimamaje sote katika siku kuu ile? Dhambi zetu zitafutika ama zitatuangusha? Wametangulia wafu kupimwa kitambo ndipo wai watapokea neno la mwisho vitabuni mwa Mungu. Tutasimamaje sote katika siku kuu ile? Dhambi zetu zitafutika ama zitatuangusha? Tutasimamaje usiku ule siri zetu kila moja zafunuliwa toka vitabu? Yesu atusaidie. Tutasimamaje sote katika siku kuu ile? Dhambi zetu zitafutika ama zitatuangusha?
Basi tunyenyekee kwa ajili ya ombi. Mungu mtakatifu, tunakushukuru kwa sababu ya upendo wako. Unaendelea kutufundisha na kutuonya katika wakati huu. Unaendelea kutuonyesha jinsi ambavyo tunapaswa kuenenda kama wale ambao tumekusudia kufuata nyayo za Kristo. Mbele yetu kuna kipindi kingine, tunaendelea kujikabidhi chini ya uangalizi wako. Fahamu zetu tunazikabidhi mikononi mwako, utufundishe. Naomba haya katika jina la Kristo Mwokozi wetu, amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi karibu mwalimu, nasi tuweze kujitayarisha kwa ajili ya kusikiliza maneno matakatifu. Karibu mwalimu.
Haleluya, watu wa Mungu, wana na binti za Mungu, wateule wake na wasalimu wote kwa jina la Yesu.
Amina. Amina.
Makambi Nyakanazi 2026.
Tunaishi wakati wa hukumu ya upelelezi.
Tunaishi wakati wa hukumu ya upelelezi.
Makambi Nyakanazi 2026.
Mungu wa mbinguni anazidi kutulisha neno la uzima na tunabarikiwa, na bila shaka ninyi ni mashahidi. Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Niweze kusema maneno haya kabla ya kuanza kipindi hichi. Watu wa Mungu, niseme kanisa la Nyakanazi na makanisa ambayo yapo karibu na kanisa hili la Mungu na kanda ya Ziwa kwa ujumla, lakini pia kanisa la Mungu kitaifa, tuna lengo moja tu la kuwafikia wengine na kuwaeleza habari za Yesu. Haleluya, watu wa Mungu, eh?
Amina.
Lakini wakati tunayatenda haya, wakati makanisa yanapandwa, wakati nguvu zinaongezeka, wakati wainjilisti wanafanya kazi na kuvuta roho kwenye kanisa la Yesu, kuna kitu ambacho Yesu anataka tufahamu kwa habari ya kanisa lake. Somo la kipindi hichi lina kichwa kinachosema hawajaongoka wote. Hawajaongoka wote.
Wote.
Yesu kamwe hamchanganyi mtu, labda mtu ajichanganye mwenyewe, maana awe alimwelewa vibaya. Maana wapo ambao wanaingia kwenye kanisa la Yesu hili, kwa kweli watu wa Mungu niseme, huwa tunahubiri ujumbe mzuri kabisa, Lakini wale wanaokuja kwa Kristo kwenye kanisa lake wakijitoa, lazima tuwaambie ya kwamba hawajaongoka wote. Haleluya, watu wa Mungu, eh?
Amen.
Inafanyika kazi kubwa, fedha zinatumika ni nyingi, na mikakati mikubwa, watu wanatoa muda wao, wanatumika haswa. Lakini wanapokuja hapa wajue kabisa ni darasa ambalo Kristo anawatengeneza watoto wake waliokubali kutengenezwa chini ya mbawa zake. Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Angalia hichi ambacho kinazungumzwa na Kristo mwenyewe kwa habari ya kanisa lake. Msomaji, naomba pia uwe karibu na kitabu cha Vielelezo vya Mafundisho na Tumaini la Vizazi.
Naam.
Viwe tu hapo, mtamsaidia kumpatia. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 13, sura ile ya 13, kitabu ni cha Mathayo mstari wa 27, msomaji.
Naam, nami nasema Mathayo 13:27.
Ndiyo.
Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia,
Hawa watumwa wa mwenye nyumba ni wafanyakazi wa huyo aliyewaagiza. Endelea msomaji.
Bwana,
Ndiyo, yaani wanamfuata Mungu aliyewaagiza. Ndiyo.
hukupanda mbegu njema katika konde lako?
Yaani kwa habari ya kanisa lako haukupanda mbegu njema. Kwa habari ya wale wanaokuita kwamba wao wewe ni Bwana kwao na wao ni wanafunzi kwako, je, haukupanda mbegu njema? Kwa habari ya ulimwengu huu pia, sio kanisa kwa maana ya msingi wetu tu, lakini ulimwengu kwa ujumla. Ndiyo.
Limepata wapi basi magugu?
Limepata wapi basi magugu?
Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi.
Akawaambia, mwenye shamba anasema adui ndiye aliyefanya hivi.
Watumwa wakamwambia,
Wao watumwa sasa wakatoa pendekezo lao kwa habari ya kanisa, kwa habari ya shamba la mwenye shamba, wakatoa pendekezo lao, wakasemaje?
basi wataka twende tukayakusanye?
Kwamba hauoni vyema tukienda na kuyakusanya yale ambayo tumeyaona ni magugu?
Akasema, la, msije mkakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo.
Akasema hapana, msije mkakusanya magugu mkang'oa na ngano pamoja nayo magugu. Endelea.
Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Yesu anasema mviache vyote vikue hata wakati wa nini, watu wa Mungu?
Wa mavuno.
Endelea.
Na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu,
Na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu,
myafunge matita matita, mkayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu.
ndiyo mkayachome, bali ngano muikusanye kwenye ghala langu. Haya mavuno yanafanyika lini? Ni baada ya kipindi cha majaribio, probation time, muda huu wa hesabu. Baadaye Yesu atawachukua wale ambao ukweli walitakasika na neno lake kwenye kanisa hili, wale ambao walikuwa na sifa halisi ya kuokolewa na yeye. Kitabu hichi cha Vielelezo vya Mafundisho ya Kristo, hiyo paragrafu ya pili, lipo neno linazungumzwa hapo ambalo mjadala wetu ama somo letu litaendelea kupitia nukuu hii ya kipekee. Paragrafu ya pili, karibu msomaji. Sura ni ya 4, magugu, kurasa namba 46. Sura ya 4, kichwa ni magugu, kurasa namba 46, paragrafu yake ni ya pili.
Anasema Yesu akasema,
Na anasemaje? Yesu akasema,
lile konde ni ulimwengu.
lile konde ambalo panaonekana pana magugu, kwa maana primarily meaning, maana ya kwanza ya kimsingi ilimaanisha ulimwengu wote. Mungu alikusudia haki yake itendwe na kila kiumbe. Haleluya, eh? Ulimwengu wote, kusudio la kwanza. Endelea.
Lakini ni muhimu tuelewe kwamba
Lakini ni muhimu pia tuelewe kwamba
hii ina maana pia ya kanisa la Kristo duniani.
hii ina maana pia ya kanisa la Kristo. Wapi watu wa Mungu?
Duniani.
Maana ulimwengu wote kusudi la Mungu ni kwamba watende haki kwa ajili ya manufaa yao, ya umilele wao, ya furaha yao. Yao wakina nani? Sisi ambao tunaishi ulimwenguni. Lakini tunaambia kwamba ina maana ya pili ni kanisa la Mungu. Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Kwa habari ya magugu na ngano yanaonekana kwenye kanisa la Mungu. Anazidi kusema, naomba nisome mtumishi wa Musa.
Mfano una maana yale yahusuyo ufalme wa Mungu, kazi yake ya wokovu wa watu ni kazi hiyo inafanyika kwa njia ya kanisa. Kumbe kwa njia ya kanisa Yesu anawaokoa watu wake, anawaleta kwenye darasa, awapatie ukweli ili kwa huo awavute kwake. Wakati wameingia humu ndani, kuna ambao walisikia habari ya uzima wa milele, wamesikia kwa habari ya hukumu ya upelelezi, wamesikia habari inahusu Sabato, hali ya wafu, wakahitaji kuja kujifunza zaidi hapa ndani. Lakini wanapokuja hapa ndani wasisahau ya kwamba ni darasa ambalo Yesu analitumia kuandaa wote ambao wana tofauti zao, kila mmoja na ya kwake, kila mmoja ana mapungufu yake. Wanapokuja hapa Yesu anawapatia muda kama alivyompatia Yuda, lakini Yuda alishindwa kutumia nafasi vizuri ya kujifunza kwa Yesu, maana yeye alikusudia kutaka ulimwengu tu. Kuna watu wamekuja hapa kwenye kanisa la Mungu na wataunganika na makanisa mengine kwingineko kule ambapo tuna muungano nao, maana lengo ni moja tu, kukuza kanisa la Mungu, sio Tanzania bali ulimwenguni mote. Haleluya watu wa Mungu, Ili kazi yake iende.
Amen.
Lakini katika jukumu hili la uinjilisti na kuleta watu kwenye kanisa la Mungu, Yesu anasema ya kwamba kuna ambao hawajaongoka bado. Usishangae ya kwamba mtakuwa na mjoli ambaye mnamwamini kwa kumtizama na majukumu mengine anayachukua kwa namna ya ufasaha kabisa, lakini mkiweka fedha kwake anazipiga. Usife moyo. Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Kuna wengine wanakuambia sitoi tena. Utaratibu tu ubadilishwe ili tuzidi kufanya nini? Kutoa. Mtu ambaye ana changamoto awekwe pembeni, si ndivyo? Ili tuendelee kutoa. Mungu anatuambia kwamba wako ambao hawajaongoka. Inawezekana kabisa mtu ambaye ulimtazama kama role model, kama mwalimu wako, mtu ambaye ulipenda kumfuatilia katika kile ambacho anakifanya, akatenda tendo ambalo kwa hilo unasema hivi hapa ni kanisani. Lakini tukiangalia alichokifanya Yuda tukakielewa, lakini bado Yesu hakumfukuza, maana alifahamu yeye mawazo yake na wala hakuruhusu yeyote kuweza kuchukua jukumu hilo la kuyang'oa, maana kuna sababu tunakwenda kuiona hapa. Alikaa naye akimfundisha kwa habari ya upendo wake, akampa muda ambao ulikuwa una ukomo kwenye kanisa lake, kwamba abadilike ili kuokolewa, ama abaki na wazo lake la upotevu ajipoteze milele. Hivyo tunapoingia kwenye kanisa la Mungu hili, Mungu anahitaji tufahamu ya kwamba tunahitaji kusukuma kazi, lakini hawajaongoka wote. Haleluya watu wa Mungu.
Amina.
Kuna kazi ambayo yeye hajatupatia kuifanya. Kuna kazi ambayo anajua tukiifanya itakuwa ni changamoto kabisa. Na kazi hiyo ni kazi hii ambayo nakwenda kuisoma hapa. Kitabu ni hichi cha Vielelezo, kile ambacho Yesu anasema kwa habari ya kazi ya kuyang'oa hayo magugu. Mungu hajatupatia kazi ya kuyang'oa hayo magugu, maana anafahamu kabisa kile ambacho kitafanywa kitafanyika kwa akili zetu za kidunia hizi ambazo zinawaza mambo ya haya ya ulimwengu huu, na wala hakuna maslahi ya kimbingu ndani yake. Pengine tutafanya pasipo na utaratibu wake, na pia hatuwezi kufahamu haswa kabisa yupi ambaye anakwenda mbinguni na yupi haendi mbinguni. Hivyo tutatumia akili zetu ambazo hatuwezi kuchunguza mioyo na kuona moyo wa mtu kuchukua majukumu ambayo ni ya Mungu mwenyewe. Hilo halihitajiki kwa watu wa Mungu. Ukurasa namba 47 kitabu hichi, kuna jambo hili hapa. Anasema paragrafu ya pili, anasema Kristo amefundisha wazi kuwa wale waishio na kuendelea katika dhambi wazi wazi inabidi waondolewe kanisani. Haleluya watu wa Mungu, Lakini hakutupatia kazi ya kuhukumu tabia na mawazo.
Amen.
Anajua hali ya tabia tulionayo vema. Anasema kiasi ambacho hakuweza kutupatia kazi hiyo. Tungejaribu kuwang'oa toka kanisani wale tunaofikiria kuwa ni Wakristo wa juu juu tu. Anasema tuwe na uhakika kuwa tungefanya makosa mara kwa mara. Wapo ambao tunawachukua kwamba hawafai chochote, kumbe ndio hao Kristo anaowavuta kwake. Haleluya watu wa Mungu.
Amina.
Katika kusukuma kazi ya Mungu ulimwenguni, kuna watu ambao watakuja wataonekana huenda kuna mambo ambayo hawayafanyi vyema, lakini Yesu anatuita tuwe na busara, maana hakutukabidhi kuhukumu dhamiri, Hakutukabidhi kuhukumu mawazo wala dhamiri, maana hakuna mtu awezaye kuchunguza moyo wa mwingine akasema huyu anaenda mbinguni, huyu haendi wapi? Watu wa Mungu, haendi mbinguni. Watakuwepo ndani ya kanisa. Anazidi kusema tungepata nafasi ya kuwahukumu kufuatana na maamuzi yetu yenye hitilafu. Anasema tungeweza kuzima tumaini lao la mwisho, na wengi wanaojiona wenyewe kuwa ni Wakristo mwishoni wataonekana kuwa wamepungua. Wapo wengi watakaoingia mbinguni ambao majirani zao hawakufikiria kuwa watafika huko. Wakati tunatazamana kwenye kanisa la Mungu, tufahamu kabisa kuna wale ambao tunaona ni watu ambao huenda hawako serious na kazi ya Mungu, na wakati mwingine inawezekana ikawa ni kweli, lakini katika mioyo yao hatujaingia mule. Yesu anasema kwa habari ya dhamiri, kwa habari ya nafsi, kwa habari ya uchunguzi wa kile ambacho kipo kwenye moyo wa mtu, hicho ni cha kwangu. Kwa habari ya mambo ambayo hauwezi kuyafahamu, Yesu akizungumzia kwa habari ya tabia ama dhamiri, anazungumzia sifa ambazo kwa akili zetu, kwa macho yetu na utashi wetu hatuwezi kufahamu, lakini yale mambo ya waziwazi tumeruhusiwa kuchukua hatua kuwatenga na kanisa. Lakini yale ambayo kwa hayo hatuna uhakika juu ya kile ambacho kimo ndani ya mtu, huenda kwa maslahi ya kanisa ama kundi la Mungu, tunaambiwa kwa hayo tukae kimya. Watu wa Mungu, haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Anasema binadamu huamini kwa muonekano wa nje, bali Mungu huhukumu mawazo. Magugu na ngano hayana budi kukua pamoja hadi siku ya mavuno, nayo mavuno ni mwisho wa muda wa majaribio. Tunajaribiwa wote katika siku ya hukumu. Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Ya panapotokea kuna tofauti na wale ambao tuliwafikiria kwamba watakuwa ni viongozi waaminifu, pengine ni wahubiri waaminifu, pengine ni wainjilisti waaminifu, na tukaona wako katika hali ambayo inapendeza na kuaminika. Ikiwa umekuja kwenye kanisa la Mungu kwa lengo la kumtafuta Kristo, nataka nikwambie kwamba hawajaongoka wote. Tembea kwa tahadhari, ukimtumaini Kristo peke yake. Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Anasema katika maneno ya Mwokozi lipo fundisho lingine, fundisho la subira kuu. Fundisho la nini, watu wa Mungu?
Subira kuu.
Subira kuu, uvumilivu na pendo lenye upole. Kwa vile magugu yanayo mizizi inayoingiliana na ile ya ngano. Yaani magugu yana mizizi inayoingiliana na ile ya ngano. Akisema mizizi anamaanisha nini? Wakati wa uasi wa Lusifa mbinguni, alifanya hila zake kwa namna ambayo ilikuwa ni ngumu sana kuweza kufahamu kile ambacho ni kusudi haswa kwa wale malaika wengine. Mungu alipotambua kusudi lake na akaona nitakapomuondoa sasa huyu ameshikamana kwenye mioyo ya malaika wengine kiasi kwamba hawajaelewa kwa nini huenda nitamuondoa huyu. Alimuacha kwa muda utakaotosha ile mizizi kuweza kuachia. Wa hawa ambao wanatenda maovu hawafanyi mambo haya waziwazi kwenye kanisa la Mungu, wanafanya kwa hekima. Wakati mwingine hata ukitaka kumgusa, kuna wale ambao mioyo yao bado haijafahamu haswa kosa lake, haijafahamu haswa anakuelekea. Hivyo Yesu anatuita tuwe na hekima katika kuchukua hatua dhidi ya waumini ndani ya kanisa. Maana wengine watakaa kwenye kanisa wakiona ya kwamba haikutendeka haki, lakini ni vyema mambo yote ambayo yameenda tofauti na maagizo ya Mungu yawekwe bayana, ili ile mizizi ambayo imeshikamana na wale waaminifu ambao hawajui juu ya makosa hayo waweze kuona haki inatendeka, wajifunze katika msingi wa kulipenda kanisa la Mungu kwa kunyenyekea kwa Yesu, wala sio hofu iwayo yoyote. Maana wapo ambao wana mizizi na mizizi hii imeingia pia kwa watumishi wengine. Anasema kwa vile magugu yanayo mizizi inayoingiliana na ile ya ngano, vivyo hivyo magugu vivyo hivyo ndugu wa uongo. Anasema kanisani wanaweza kuwa wameshikamana sana na wanafunzi wa kweli. Haleluya Mungu.
Amen.
Inawezekana kuwa wameshikamana na wanafunzi wa kweli, watumishi wa kweli, wahubiri wa kweli, wameshikamana sana. Anazidi kusema hivi, tabia ya kweli ya hawa waumini bandia haidhihirishi wazi. Tunaelewa hivyo watu wa Mungu? Yaani hawaweki bayana kila walichonacho. Ni kana kama unaweza ukamwona mwinjilisti, mbona na huyu dada mbona Wao wanaongoza, yani ibada kisha wao wanapita hivi wote wakati wote, lakini wanavyotembea, lakini wanavyoongea, yani kama, lakini haujafahamu juu ya dhamiri yao, haujafahamu juu ya kusudio lao, lakini unavyoona ishia hapo hapo. Haleluya watu wa Mungu, eh? Ishia hapo hapo, maana utakapojaribu kwenda pale ambapo hauna taarifa au kumzungumzia mtu tofauti na ukweli wake ulivyo, unabeba hatia. Na kama ukimchafua mwenzako kwenye kanisa kwa kuzungumza tofauti na ukweli ulivyo, sio ukweli tu ya kwamba ametenda, na ukweli wa maandiko, maana maandiko yanatutaka ikiwa kuna ndugu amekosa tumuone. Haleluya watu wa Mungu, eh? Kabla ya kuzungumza popote, kabla ya kuzungumza kwa yeyote, ikiwa kuna jambo ametenda ndugu au umeona marafiki wanaofaa kusaidika, unawafikia na kuwaeleza. Wasipokusikia utachukua wengine wawili pamoja na wewe, na wasipowasikia mtaliambia nini watu wa Mungu? Ikiwa haukupita mchakato huo, ikiwa hatua hizo haukuzitumia, utakapoenda kuliweka bayana kwa watu ambao hao nao watalizungumza kwa wengine, itakapokuja kufahamika hivyo, wewe ambaye ijapokuwa kweli wanaweza kuwa walikosea, una haja ya kuja na kuzungumza. Tukupe maiki, tuseme watu wa Mungu, nilifanya hivi hivi na hivi, nilimzungumzia rafiki yangu hivi, ijapokuwa kweli hakufanya ijapokuwa wakati mwingine amefanya ndio, lakini kwa kosa hili taarifa hii imefikia hapa hapa na hapa, nimekosa. Inabidi uje uzungumze mbele yetu, utuambie kila ambacho ulikifanya, maana taarifa ambazo ulizitoa zimeharibu moyo wa mwingine, na kuna wakati mwingine huenda yule mtu hajahusika na kile ambacho umekitamka. Kama ni hivyo, taarifa hii imeenda tayari kwa watu wengine, una uhitaji wa kuja kusema na kuisafisha. Ipo gharama, utaiweza hiyo? Utaweza kumsafisha yule ambao umemzungumza vibaya na alivyo? Lakini kwa Yesu, hata kama ndivyo alivyokuwa, ametoa utaratibu wa marudi, utaratibu wa kusahihishana, maana anajua hawajaongoka wote. Namna ya kupambana na roho hizi, naomba watu wa Mungu tumwambie Yesu atuwezeshe namna ya kuishi na wenzetu ambao hawajaongoka tena, huenda kama ambavyo hatujaongoka. Huenda mwenzangu ana changamoto hii hapa, na mimi nina changamoto yangu nyingine upande wa pili. Wakati yeye anaomba Bwana amuokoe huku ambapo kuna moto, na mimi ninaomba Mungu aniokoe huku, lakini kosa la mwenzangu naliona ni kubwa sana la kwenda kutangaza kwa wengine. Kama Yesu angefunua tu siri zetu kwa watu hivi, wangapi wangetembea wakiwa na ujasiri? Wangapi wangetembea wakiwa na ujasiri kwenye macho ya watu? Yesu anapotuvumilia na kutufichia madhaifu yetu, akitutengeneza, ndicho hicho hicho anahitaji tuwe nacho, tukiwavumilia wengine na kuwavuta kwake. Haleluya cha Mungu. Mpaka pale tunaona rafiki huyu hatuwezi kuwa naye katika ushirika, ni kipengele kile ambacho tunaona rafiki huyu sasa amekusudia. Baadaye tunaona yule ndugu ambaye ni Kellogg, alikuwa na kanisa la Mungu kabisa katika mianzo yake, na alikuwa ni tabibu mkuu kwenye kanisa kuanzia miaka 1903. Aliingiza mafundisho ambayo yalikuwa sio ya kweli. Nabii alimuonya, alizungumza naye, akatoa makaripio ambayo Bwana alikuwa ameyatoa, lakini hakusikia, aliendelea. Mwaka 1907 walimuondoa katika ushirika, lakini walimvumilia na wakadhihirishia jamii ya kwamba huyu ndugu anachokifanya tumezungumza naye, na sasa amekusudia kuingia katika dhamira ya uharibifu ya shetani mwenyewe katika kanisa, kwamba hatuna hatia na yeye. Mwandishi anazidi kusema, ufundishaji wa mfano huu umedhihirishwa na Mungu mwenyewe alivyowafanyia watu na malaika. Shetani ni mdanganyaji. Alipofanya dhambi mbinguni, hata malaika waaminifu hawakuelewa wazi tabia yake. Hiyo ndio sababu Mungu hakumharibu shetani papo hapo. Angefanya hivyo, malaika watakatifu wakasema wasingalielewa haki na upendo wa Mungu. Kuwa na shaka kuhusu wema wa Mungu kungekuwa mbegu ya uovu ambayo ungezaa matunda machungu ya dhambi na misiba. Hivyo mwanzilishi wa uovu aliachwa ili adhihirishe tabia yake. Zingatia, aliachwa ili adhihirishe. Sasa akasema, bwana sisi tuache waovu. Wakidhihirisha tunaruhusiwa kuzungumza nao kwa maonyo, wakikataa tunawatenga kwenye ushirika, si ndivyo? Lakini hapa aliachwa mpaka adhihirishe. Anazidi kusema mwandishi mpaka asema no, adhihirishe.
Aliwacha ili adhihirishe tabia yake. Anaendelea kwa nambari ya 8, anasema miaka mingi Mungu amevumilia uchungu wa kuona kazi ya uovu. Alitoa kipaji cha milele cha Kalvari. Anasema kuliko kuacha yeyote asielewe na kudanganyika juu ya yule mwovu, kwani magugu yangeweza kutolewa bila kuhatarisha kutoa ngano iliyo njema. Anasema sasa je, nasi hatuwezi kuwavumilia wenzetu hivyo? Anasema kama Bwana wa mbingu na nchi alivyomfanyia Shetani. Mungu anatuita katika kuvumilia, katika kuwahifadhi wenzetu, maana hawakuongoka wote. Kuna watu ambao wako hapa kabisa wanatumai kumtegemea Bwana, lakini bado hawajakamilika. Vile ambavyo tunazungumza nao, tunawachukulia kama marafiki ambao pengine wasiofaa. Bwana anatukataza, anasema tuna haja ya kuchukuliana nao ile hali tu tukiongea nao wanatusikia. Wao wanalia kwa Mungu awasaidie katika shida yao, kama ambavyo tunawaombea kwa Mungu awaokoe katika shida yao. Lakini wale ambao tunaambia Bwana anasema hivi, lakini malengo yao wao ni kuzidi kwenda upande mwingine ambao Bwana hakusema, itabidi tuwaite watu wengine kama mashahidi na kuliambia kanisa kwa habari ya kulilinda, lakini tukiwa na mioyo yenye masikitiko kwa habari hiyo, maana tunakwenda kumkosa rafiki katika muunganiko. Kuna watu hawajaongoka kabisa kabisa, lakini pia Bwana anasema wanamhitaji Kristo. Kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, Tumaini la Vizazi Vyote, sura ile ya sura ya 30, asema akaweka watu wakfu 12. Sura ya 30, fika hapo mtu wa Mungu, twende tukaone kile ambacho kilifanyika katika kanisa hapo mwanzo, kanisa la Kristo wakati analipanda kanisa lake. Jambo hili linaweza kutokea kwenye kanisa letu leo, lakini Yesu hatuchanganyi, tuelewe hawajaongoka namna gani watu wa Mungu, hawajaongoka wote. Kurasa namba 212, paragrafu inaweza kusema wakati ambapo Yesu alikuwa akiwaandaa wanafunzi. Ni typing error nadhani ya wale wachapishaji. Mfika hapo rafiki yangu eh? Sasa naomba usome kuanzia hapo.
Inasema, wakati ambapo Yesu alikuwa akiwaandaa wanafunzi wake kwa ajili ya kuwekwa wakfu,
Naam. Wakati Yesu alipokuwa akiwaandaa wanafunzi wake kwa ajili ya kuweka wakfu,
mtu ambaye hakuwa ameitwa alijitokeza miongoni mwao.
kuna mtu ambaye alikuwa hajaitwa naye alijitokeza miongoni mwao.
Ni Yuda Iskariote,
Yuda Iskariote alijitokeza huyo, hakuitwa. Endelea.
mtu aliyedai kuwa mfuasi wa Kristo.
Huyu hakuwa ila alidai. Tunaelewa watu wa Mungu eh? Kuna ambao tutakuwa nao kwenye kanisa si kwa sababu ni Wakristo, ila wanadai. Kwa hiyo litakapotokea jambo usishtuke, kuna ambao walidai, lakini pia kuna wakina Petro vile vile ambao wanakusudio jema, lakini wameshikwa bado na nguvu za mwovu Ibilisi. Yesu atawafanya nguvu hizo ziwaachie, watembee wakiwa imara, wakiwaimarisha wengine. Hivyo haya makundi mawili hatuwezi kuwafahamu, Yesu anawajua. Ndio maana ametuambia kwa habari ya mambo ya usuyo dhamiri tusihukumu, maana hatuwezi kufahamu dhamiri ya mwingine. Endelea msomaji wangu.
Anaendelea kusema, sasa alikuja mbele akitafuta nafasi ndani ya mzingo huu wa katikati wa wanafunzi.
Ndio. Sasa alikuja mbele akihitaji na yeye aweze kuchukuliwa kwenye mzigo mmoja na wanafunzi.
Kwa dhati na uchaji mkubwa alisema, Mwalimu, nitakufuata kokote uendako.
Ndiyo. Ndiyo. Kwa dhati kabisa alimwambia Yesu, Mwalimu, nitakufuata kokote uendako. Na hata katika ubatizo huenda tulisema hivyo kwamba Kristo tutakufuata kokote uendako kweli, lakini Yesu anayechunguza mioyo anajua kweli hatima zetu. Kuna wanaotengenezwa na ambao hawatatengenezeka. Hivyo unapokuwa ndani hapa uwe nalo kwenye akili kabisa, ili mtu wa Mungu, lengo ni kuhakikisha ya kwamba siuvutwi katika dhambi iwayo yoyote katika kusanyiko ama kiongozi ama rafiki, japokuwa watakapoenda tofauti na maagizo ya Bwana tutarekebishana kwa upendo. Usilikimbie kanisa kwa sababu eti kuna watu ambao ni waovu, bali unaruhusiwa kutoka ikiwa tu wameukataa ukweli, na ili uwe mshirika wao lazima ushiriki dhambi. Hapo ndo sio kanisa tena, hapo tayari ni nje. Utaangalia wale ambao wanaokubali ukweli, utakaa nao, lakini ukikaa na hao pia si kwamba wameongoka wote. Kuna wakina Petro na wakina Yuda. Kuna ambao watakubali badiliko, kuna ambao watakataa badiliko.
Endelea rafiki.
Endelea kusema, Yesu hakumkataa wala hakumkaribisha,
Naam. Yesu hakuonyesha kumkaribisha wala kumkataa.
bali alitamka maneno ya kilio.
Yeye alizungumza maneno ya kilio, maana alisoga akili zake. Alisemaje?
Mbweha wana pango
Yaani kwa habari ya mbweha wana pango.
na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kulaza kichwa chake.
Ndio. Naam. Yesu anakaribia kusudio lake la kumleta kwenye kusanyiko. Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Kuna watu wamekuja kwenye kusanyiko, huenda wameona fursa. Yaani kuna mtu mwingine anaweza akaja kwenye kanisa la Mungu maana ameona kuna fursa pale. Mimi ni mtaalamu wa mambo haya haya na haya, na kanisa la kwenda huenda katika ujenzi ama mikakati ambayo ingemhitaji mtu kama mimi. Nasogea pale maana ninaona kuna fursa. Lakini Yesu hataki fursa nyingine ambayo Yesu hataki fursa nyingine ambayo si ya kuona wema wake, fursa ya kuacha dhambi ndani ya kanisa tuitwe na nyingine isipokuwa hiyo. Fursa pekee ya kuwa karibu na Yesu, kutengenezwa pamoja na wengine, ndio fursa ambayo inatakiwa ituite ndani. Kusudio moja la kusafisha akili zetu, la kutakasa mawazo yetu. Hiyo ndio fursa pekee ambayo Kristo anataka tuione ndani ya kanisa, na tukija ndani atatutengeneza. Lakini kuna wale ambao wameona hapana, nikikaa pale napata binti wa kuoa, napata. Lakini unaona kuna vijana wa kiume wako pale ni handsome, hawa wanajielewa hawa, nikikaa hapa na hawa huenda wakaniona. Akajisogeza karibu, hana kusudio lingine iwalo lolote la wokovu, lakini kuna fursa kaiona pale. Mwingine anasema nitakaaje bila kundi? Nikipatwa na shida, je, nani atanisaidia? Nikiumwa, pakitokea majanga mengine yakanikuta, itasaidiwa na nani? Wanaona oh, fursa ni kuja kukaa na hawa, patakapotokea la kutokea nipate msaada. Yesu akiangalia mioyo ya hawa, anazungumza kauli ambayo anaizungumza pia kwa Yuda kwa habari ya wewe, hicho ambacho unakitaka huku hakipo, maana mbweha wana mapango na ndege wanaviota, lakini mwana wa Adamu kwa hitaji lako hilo, huenda kweli utakuja utabarikiwa, ndio, lakini utapotea milele. Yaani kama unakusudia kupata mambo ambayo hayakufaidii moyo ndani ya kanisa, ndio yaliyokuingiza yatakuzuia kumwona Kristo, na wakati unakemewa dhambi yako, unaweza ukawa ni mkaidi na ukawa ni mkali, ukawafanya wenzako waone kwamba hakuna haja kuzidi kuwa nayo tena katika ushirika, kitu ambacho kinasikitisha zaidi. Hivyo tufahamu ya kwamba kuna wale ambao leo wameona kuna haja ya kufuata fursa kwenye makanisa. Hivyo wakiingia kwenye makanisa wanaweza wakaonekana ni watumishi wema na wakajituma sana, lakini wana makusudio yake. Lakini tusiharibu kazi ya Mungu. Haleluya watu wa Mungu, eh?
Amen.
Tufahamu ya kwamba shetani anawinda kanisa hili, maana anajua mna ukweli na kwa sasa kuna umoja, tena umoja mzuri kabisa. Kwa wakati haya yanatokea, Bwana wa mbinguni atupatie hekima kuenenda katika umoja wetu, tukijua kuna watu ambao wameona fursa ambayo si Kristo kwenye kanisa, watakuwa changamoto, na kuna wale ambao wanamtafuta Kristo kweli, lakini bado hawajasaidika. Endelea msomaji kusoma.
Anaendelea kusema, Yuda aliamini kwamba Yesu ni Masihi,
Ndio Yuda alikuja kwenye kusanyiko akiamini kwamba Yesu ni Masihi.
na kwa kujiunga na mitume alitumaini kupata cheo cha juu katika ufalme mpya.
Ndio alitumaini fursa mpya kwenye kanisa. Hakuja kwa ajili ya kutengeneza tabia. Ni fursa mpya. Endelea.
Hii ndiyo hamu ambayo Yesu alitaka kuiondosha kwa kauli yake ile ya kuonyesha umaskini wake.
Hii ndio ile hamu ambayo Yesu alitaka
Kuiondosha kwa kauli yake ile ya kuonyesha umaskini wake.
kuiondosha. Hakika Yesu anamsaidia Yuda. Wakati huo Yuda yeye hana habari kabisa, na ndio maana hata wakati Yesu alipokaa kwenye Pasaka na wanafunzi wake, wanafunzi hawakuinuka hata yeyote kuchukua maji na kuosha wengine miguu, maana walikuwa wanatafuta ukuu. Kila mmoja anataka ajiinue juu ya mwenzake. Yesu alipoamka na kwenda kuyachukua yale maji ili kuwaosha wanafunzi wakina Petro na wengine, waliona kosa lao lilipokuwa. Lakini Yuda alipoona huyu ambaye anamtegemea awe mfalme anajishusha kwa kiwango cha kutosha miguu, hivi anaweza kuwa mfalme huyu? Yuda akapiga akili zake ya mahesabu akasema, kusudio langu la kumpeleka kwa wazee na kuchukua vipande vya fedha, hebu nilikamilishe mapema, maana ninavyomuona hata kuwa mfalme kwa haya anayoyafanya.
Na basi ili nisikose kote, angalau nipate huku. Lakini wakina Petro wanasema Bwana hasha, usifanye. Akawaambia nisipowaosha hamtakuwa na shirika nami. Yaani ikiwa sitawatendea hili, muumie mioyo yenu, badiliko ambalo inalihitaji halitatokea. Lakini kwa Yuda, wakati Yesu anatenda wema unaowaokoa wenzake, Yuda alikuwa amekusudia juu ya mchongo wake, juu ya fursa yake ambayo ilimleta kwenye kanisa. Hana mpango wa kubadilika, na alionekana ana sifa ambazo zinafaa kutumika tena kusukuma kazi ya Yesu. Hivyo kuna watu wengine wanaweza wakajihudhurisha na sisi, hawana kabisa lengo la badiliko. Likifundishwa somo linalogusa mioyo, na yeye anasisimka. Baada ya msisimko kuisha, anarudia hali yake. Kwa sababu gani? Hana kusudio la badiliko. Wako ndani ya kanisa. Hivyo hao hatutakiwi tuwazungumze kana kwamba ni watu ambao wanatukwaza kusukuma kazi ya Mungu mbele kama kanisa. Nyakanazi, haleluya cha Mungu.
Amen.
Lazima tujue namna gani kwa hekima tunawaweka pembeni, lakini kwa kuwasaidia, si kuwatenga wala kuwaona hawafai. Maana huyo ambaye tumeweka pembeni kwa namna ya hekima ya kimaandiko anaweza akarejea akawa bora na akawasaidia ambao walikuwa ndani walifikiri wamesimama, kumbe walikuwa wameanguka. Unaweza ukamwona huyu rafiki huyu anakosea sana, hafai kuwa na sisi, lakini Yesu anasema huyu ndio mchungaji wenu wa baadaye, na atawavusha hapa ambapo nyewe wenyewe hamtaweza, maana atanisikia zaidi ya ninyi mnavyosikia. Hivyo katika tendo lolote kuhusu uhusika wetu na ndugu zetu, ni sharti kabisa tutambue Bwana anawapenda wale wanaokosea na anawatengeneza. Endelea msomaji.
Anaendelea kusema, wanafunzi walikuwa na hamu kwamba
Naam. Wanafunzi kwa upande wao sasa ndio
Yuda awe mmoja wao.
walikuwa wanahamu Yuda awe mmoja wao, hawaoni moyo wa Yuda. Yesu ameuona. Hawaoni. Endelea.
Yuda alikuwa na umbo la kimamlaka,
Alikuwa ni mtu ambaye anaweza kaambisha mambo, yaani ni mtu wa kutumika kwenye kikosi cha Yesu, ana mamlaka ndio.
mtu mwenye maono makini
Alionekana ni mtu mwenye maono makini
na uwezo wa kutekeleza mambo.
na uwezo wa kutekeleza mambo,
Na walimthibitisha kwa Yesu
na walimtumisha kwa Yesu ndio.
kwamba alikuwa mtu ambaye angemsaidia sana kufanikisha mambo katika kazi yake Yesu.
Yaani walimtetea kwa Yesu ili mipango yako iende vizuri. Ndugu huyu hapa leo anaitwa jembe la kazi, eh? Jembe hili hapa. Yaani huyu kama ni kazi yako iende, hii Samaria iweze kuongoka, ipate ujumbe, huyu hapa. Yaani huyu usimwache. Master, huyu usimwache. Endelea msomaji. Nini ambacho kinaendelea hapo?
Anaendelea kusema, walishangazwa na vile Yesu alivyompokea kwa namna ya kupoa sana.
Anasemaje? Yaani Yesu alimpokea kwa namna ya kupoa sana, maana aliangalia kwamba rafiki anakuja katika mwanga utokao mbinguni, lakini kusudio lake ambalo hataliacha. Huenda wakati ule tunaingia katika maji ubatizo, Bwana anatuangalia, lakini pia anaonekana akiwa na sura ya kupoa sana, maana kuna mambo ambayo tumekusudia kutokuyaacha. Ikiwa yuko mtu ambaye ana hali kama hiyo, ni jambo la hatari kabisa. Lakini kuna watu ambao wanaweza wakayaacha haya ambao wanayawaza, lakini wamezoea kucheza cheza na dhambi, wamezoea kukaa sehemu ya hatari, hawataki kusikia maandiko, kutumia muda kutengeneza tabia. Wao wanasema nitaacha baadaye, ni kana kwamba wanaangalia mawinguni, kwani anatokea Yesu? Kwani anakuja? Mbona anga limekaa vizuri tu? Hawajui ya kwamba wakati ambao hawana taarifa, mbingu zinaandika hatima yao wakiwa wanajifurahisha katika dhambi na anasa. Wakati huo wanaangalia mawingu yanasemaje, Bwana alikwisha kutamka hatima yao jana. Mungu anatuonya kushikilia dhambi ambazo tunazifahamu. Jambo hilo la hatari sana. Endelea kusoma msomaji wangu.
Anaendelea kusema, wanafunzi walikuwa wamefadhaishwa sana kwamba Yesu hakuwa amejaribu kutafuta kushirikiana na viongozi wa Israeli.
Naam. Ndio. Ndio.
Walizani kwamba ilikuwa ni kosa kwa kuacha kuimarisha kazi yake kwa kupata kuungwa mkono na watu hawa maarufu wenye ushawishi.
Naam. Wakati wanafunzi wanaangalia watu wenye ushawishi kutekeleza majukumu ya Kristo, Kristo anaangalia watu waliopondeka mioyo. Haleluya cha Mungu. Wale watu ambao wamekuja Kwenye kanisa huenda kwa muda mwingine wameletwa na watu wenye ushawishi, wasituondoe kwa Kristo. Maana Yesu anatuambia kwamba kwa habari ya kanisa langu kuna wale ambao wana kusudio la badiliko na wale wengine ambao hawana kusudio la badiliko. Lakini kwa habari ya dhamiri zao msizihukumu. Kila ambacho hakionekani kwamba ni hatia moja kwa moja, msiwaingize katika marudi ya wao yoyote. Lakini kama kanisa la Mungu tunafahamu lazima tuweze kuombeana. Huwezi kuja kuniambia juu ya kitu ambacho kwa kuniangalia tu nilivyovaa ukaniangalia, mtu wa Mungu umependeza, lakini hujaiba kweli, unaona kazi gani? Hujaiba wewe? Yaani kwa kupendeza kwangu na unajua ya kwamba siwezi kuvaa hivi, watu washaanza kanisa hapo kabisa. Nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, unapokuja ndani hapa kuna watu wataanza kusema, unaona leo hapa kuna kitu kafanya mahali. Hawezi ile suti hamna, utasikia tu baadaye. Yanaanza huku chini chini kuna watu ambao wameingia hawajaongoka, watakusema vibaya, watazungumza vibaya. Hayo yanakuja kusikia baadaye, yanakuja kushambulia moyo wako. Ni shambulio la Lucifer ambalo anataka akushambulie ili ukinai kuwa na watu wa Mungu, kwa kukinai na kuondoka kwenye kutaniko ambalo linatunza ukweli, kwa kukosa uvumilivu awe amekuweka kwenye mikono ambayo ni rahisi kukutumia na kuondoa ile roho ya Mungu iliyokuzunguka kwa habari ya kutengeneza tabia. Mwambie Yesu, ukweli wamezungumza, ukweli wamesema, wametenda mambo ambayo kwa kweli ni mambo ya ajabu kabisa. Sikutegemea viongozi, sikutegemea washiriki ambao nimeitwa na wao ndani ya kanisa kunitendea hivi, lakini kwa kuwa ulisema magugu na ngano yapo, na kwa tendo hili sitengwi na wewe, unapiga magoti na kumwambia Baba wa mbinguni, niwezeshe kuweza kudumu nikiwasaidia. Tatizo ni moja tu, huwa tunaona hayo ni magumu, maana hatumkaribishi Yesu kwanza. Yakitokea mambo magumu kama hayo na yale ambayo twahisi ni mepesi na bado ni magumu vile vile, maana kwa kuto kumtegemea Kristo hakuna chepesi kwa macho yetu, ni chepesi kweli kweli, yote ni magumu. Lakini Yesu akiitwa kwanza katika jaribu liwalo lolote ndani ya kanisa kuhusu watu ambao hawajaongoka kweli kweli, Bwana atatusaidia. Maana saa hii ya hukumu, Mungu anahitaji wale ambao wanatengenezwa na yeye, uwe sehemu ya watu uwe sehemu ya watu ambao wanawatengeneza, sio katika kundi la wanaowaharibu. Lakini ili kuweza kuwatengeneza, lazima tujifunze kuvumilia kwa hali ile Yesu aliyoifanya kwa Yuda na mitume na kwangu mimi, lakini pia kwako wewe. Ndio maana kwa habari ya kusamehe, si tu mara saba, bali saba mara ngapi watu wa Mungu? Mara 70. Ukiangalia vile Bwana wa mbinguni alivyokusamehe wewe na kusitiri hili kosa la huyu, ukilinganisha na vile ambavyo wewe umemkimbia Yesu, tena si kipindi haumfahamu, kipindi umeshakuwa ni mshiriki kwenye kanisa, lakini vile ambavyo umekuwa ukiishi wakati uko ndani ya kanisa na ni kiongozi wa kanisa, ukweli wewe ukijifikiria vile ambavyo umemtenda Kristo, usipomwachilia huyu ambaye ukweli naye amekutenda neno ovu ukazidi kumshikilia, Yesu anakwambia kwamba nalikwambia kuna magugu na ngano na hekima itokayo juu ikuongoze, umeikataa. Na kwa namna hiyo tu utaonekana unanawiri, lakini Yesu anakuwa akipiga hatua taratibu, akikuacha unabaki katika giza la milele. Hatujaongoka wote, haleluya watu wa Mungu. Lakini lazima tumtegemee Kristo aweze kutusaidia. Na kitabu hichi naomba tusome Vielelezo vya Mafundisho ya Kristo, kurasa namba 48. 48, paragrafu imesema ulimwengu hauna haki ya kutia mashaka. Ulimwengu hauna haki ya kutia mashaka.
Nasema ulimwengu hauna haki ya kutia mashaka kuhusu Ukristo kwa vile wapo washiriki wasiofaa kanisani.
Semaje? Ndiyo. Yaani kwa sababu kuna washiriki ambao hawafai humu ndani, hawapaswi kutia shaka. Dunia ina watu ambao kwa kweli pia wamekataa maagizo ya Mwenyezi Mungu, lakini bado wamo humu duniani. Maana lilikuwa ni shamba moja la Kristo. Hivyo kwa habari ya shamba hili, yani kanisa, hawapaswi pia kuwa na shaka. Kwa nini?
Anaendelea kusema wala haiwapasi Wakristo kufa moyo kwa ajili ya Wakristo hawa wa uongo.
Anasemaje? Wala hawapaswi kufa moyo kwa ajili ya hawa Wakristo wa uongo. Hayo watu wa Mungu.
Amina.
Yaani wale ambao hawako makini na mpango wa wokovu, usife moyo kwa sababu hawajamsikiliza Kristo. Yaani ukifa moyo kwa ajili yao, unakataa huduma yako ambayo Yesu anahitaji kwa ajili ya kuwatengeneza wale, ama kukutengeneza wewe kwa hatari ambayo baadaye inaweza inaweza ikakupata. Endelea msomaji.
Anaendelea kusema, je, ilikuwaje na Wakristo wa kanisa la mwanzoni?
Msemaje? Anasema ilikuwaje kwa habari ya Wakristo wa kanisa la mwanzoni? Endelea.
Anania na Safira
Kwa habari ya Anania na Safira,
walijishirikisha na mitume.
walikuwa wanashirika na mitume. Yaani sio kwa habari ya kanisa hili tu, twende pia kule mwanzoni, walikuwemo ndani ambao hawajaongoka vizuri. Endelea.
Simoni mchawi alibatizwa.
Ndio. Alibatizwa na alikuwa ni mchawi, ndio.
Dema aliyemtoroka Paulo alikuwa amehesabiwa muumini.
Alihesabiwa ni muumini, lakini alimtoroka Paulo katika utumishi, alikataa utumishi. Ndio.
Yuda Iskariote alihesabiwa na mitume.
Naye Yuda alihesabiwa kwenye kundi la mitume.
Mkombozi hataki kupoteza hata roho moja.
Mkombozi hataki apoteze hata roho ngapi watu wa Mungu?
Moja.
Moja. Endelea kusoma msomaji.
Katika huduma yake kwa Yuda aliandikwa kuonyesha uvumilivu wake mkubwa katika kuwavuta watu waliopotoka.
Ndio. Endelea.
Naye hutuamuru tuvumilie hivyo kama yeye alivyoyachukulia mambo.
Ndio. Ndio. Hakika amesema kuwa
Amesema kuwa ndugu bandia watakuwapo kanisani mpaka mwisho wa wakati.
ndugu bandia watakuwepo kanisani mpaka mwisho wa wakati.
Wakati
Mwisho wa wakati umeshafika.
bado.
Kitakachotuondoa hapa ni nini? Ikiwa tu tunalazimishwa kuwa watii wa kile ambacho kinatuondoa kwa Kristo, hapo ndipo tutakapoondoka. Lakini kama ukweli upo, ndugu wa bandia watakuwepo tu. Ni hatma ambayo Yesu anaweza akaitangaza dhidi ya nafsi ambayo mimi siwezi kuruhusiwa kufanya hivyo, maana siwezi kuchunguza moyo wa mtu, siwezi kuijua hatma ya mtu. Hiyo sio biashara yangu. Lakini kwa habari ya yale yanayoonekana, Yesu alizungumza na sisi na kutupatia maelekezo yake mazuri tu kwa habari ya nini kiweze kufanyika, nini kiweze kutendwa ili tuweze kukimbia hayo majaribu. Kitabu cha Mathayo sura ya 18 aya 17.
Nasema
Anza aya 16 rafiki yangu.
Mathayo 18:17.
Naam.
Na asipowasikiliza wao,
Mathayo sura ya 18, hiyo ni aya 17, si ndivyo eh?
naam, ndiyo
Namba tuanze kwenye aya hii hapa rafiki. Sema aya 15.
nasema, na ndugu yako akikosa,
Ndio. Kumbe na ndugu yako akikosa, kosa linalozungumzwa hapa ni yale yaliyofunuliwa nje, sio ya sirini. Na watu wa Mungu yale ya sirini yanayomhusu mtu, hayo yaache, mwachie Kristo.
amen,
Lakini yale ambayo yamefanyika bayana waziwazi, tunaruhusiwa kuchukua hatua katika mchakato wa kusaidiana. Endelea msomaji.
na ndugu yako akikukosa, enenda ukamwonye.
Akikukosa, nenda ukamuonye. Amefanya waziwazi. Wewe
Wewe na yeye peke yenu
peke yenu mnaanza mkiwa wangapi watu wa Mungu?
wawili.
Wawili. Endelea.
Akikusikia, umempata nduguyo.
Kama atakusikia, umempata huyo ndugu yako.
La kama asikii, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili,
Kama asikii, ongeza mtu mwingine ama mwingine wa pili, yani wawe wawili, muwe watatu ama muwe wawili, muende. Endelea.
ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lithibitike.
Wawili watatu, kila neno lithibitike.
Na asipowasikiliza wao,
Na kama asipowasikiliza wao, liambie kanisa.
liambie kanisa.
Tunaruhusiwa kuchukua hatua kwa wale ambao wametenda bayana tofauti na maagizo ya Mwenyezi Mungu. Lakini pia unyenyekevu na uvumilivu unahusika hapo kwa habari ya marafiki ambao wamefanya kile ambacho wananyenyekea kwa Bwana na wako tayari kubadilika. Tunawahifadhi. Ni mimi peke yangu nimekuona wewe, nikiona hilo ninakuonya ili dhambi yako isihusishwe na mimi pia, niokoe roho yangu. Ukikubali tunapiga magoti, tunamshukuru Mungu wa mbinguni, maana nimekupata. Lakini kama utakataa, utakuwa umenipatia ruhusa ya kulizungumza kwa mwingine. Lakini ukikubali, nitalaaniwa kama nitalizungumza popote kwa yeyote. Sisi wawili tutalihifadhi hivyo. Kama utazungumza, uwe ni wewe utolee ushuhuda. Lakini mimi ambaye nimeona hivyo siruhusiwi kuiangamiza roho. Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Tunapoenda kwenye kanisa la Mungu, lazima tujiulize vile ambavyo tunawachukulia wengine. Haleluya, watu wa Mungu, ambalo hatupendi kutendewa sisi, ambalo hatutaki tutendewe sisi, tusiwatende watu wengine. Sheria ya dhahabu. Unapenda watu wa kuhifadhi, mbona hauhifadhi wengine? Hivyo niwaambieni watu wa Mungu, kwenye kanisa hili kuna watu ambao hawajaongoka kweli kweli, ambao wanamhitaji Kristo na wengine hawafahamu hata Kristo anapatikana vipi. Anahitaji Kristo kwa tukio ambalo ni baya, ambalo limegusa moyo wako, ambalo limekushambulia.
Uonyeshe unyenyekevu na msamaha ambao utagusa moyo wake, naye ajifunze kugeuza sifa hiyo njema kwa wale watakaomkosea, kutangaza tabia ya Yesu, ili Baba yetu mbinguni apokee maombi yetu kupitia Kristo aliye njia. Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Hawajaongoka wote. Hivyo katika majukumu yote ambayo tunayatekeleza kama kanisa, niseme watu wa Mungu, tusikwazike na waumini ambao hawajaongoka kweli kweli. Haleluya, watu wa Mungu. Tuwe na busara ya kujua jambo hili Bwana anahitaji tushirikishe viongozi, watu wenye hekima kwenye kanisa wako, watu wenye busara tuwashirikishe, watupatie maelezo tunazidi kuenenda kwa namna gani katika utumishi, ili kanisa hili la Tanzania ambalo analitengeneza na kuzidi kupanda makanisa kila siku, tuweze kusimama kwa namna moja ya kumwambia kila mwanadamu ambaye yuko tayari habari za uzima na hatari ya sasa, saa ya hukumu. Lakini kama tutatengana tengana, kama tutakimbiana kwa sababu ya utofauti mdogo mdogo ambao tungeweza kukaa mezani, maandiko yakaamua, tukapiga magoti tukaomba, tutakuwa tunamkataa Yesu akisema ya kwamba kuna magugu na kuna ngano. Tutamkataa Yesu kwamba kanisa lake yapo magugu na kuna ngano vile vile. Mungu wa mbinguni azidi kutueleza vyema kwenye akili zetu maana ya haya. Ni mambo mazito. Yuda 1 aya yake ni ya 3. Watu wanajiingiza kwa siri. Wako watu ambao wanavyokuja wana mambo yao, wametumwa kutokea huko nje, hawasemi, wamejiingiza kwa siri, wana mikakati yao, nao wameingia. Wanaweza wakachukua uongozi, wakawa watu ambao wamekalia nafasi za kuheshimika, wakapata kuheshimika na vyeo, wakapewa majukumu makubwa, alafu wakatenda tendo ambalo linaonyesha kulinukisha kanisa. Nataka niwaambie, msife moyo, chukuaneni waumini ambao ni waaminifu, shikamaneni, tatizo mliondoe, wala msilikimbie kanisa la Mungu, kwa sababu bado ni lake, bado linatunza ukweli. Wachache waliojiingiza kwa siri wasiwaondoe kwenye utumishi wenu. Pale watakapowaondoa kwenye utumishi wenu tu, wakati huu wa saa inapita, Yesu akihitaji mwe watumishi mkiwatumikia wengine, lakini kwa kushindwa kuelewa ya kwamba panaweza pakatokea tofauti na watu wasio wakaingia kwenye kanisa wakijaribu kutushambulia, tukikosa hekima kuiendea hayo tunapotea. Somaje soma mtu wa Mungu.
Anasema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, na aliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba mshindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
Anasemaje? Wapenzi, naam, ni wetu sisi sote, ndio, naam, muishindane imani waliokabidhiwa takatifu mara moja tu. Kitu ambacho tunataka kufanya ni kuishindania imani, si kupambana na watu ambao wanakataa kubadilika, ama tukose hekima ya kuwasaidia ndugu zetu ambao wanampenda Kristo. Walikosea lakini wanasikitika pamoja na sisi. Tusishindwe. Endelea.
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
Kuna watu waliojiingiza kwa siri,
watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii,
yaani kwa habari ya uzima wao hawataki, wamekumbatia dhambi, wana makusudi ya uovu tu, wamejiingiza kwa siri. Endelea.
makafiri, wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo.
Makafiri, ndio, ndio, naam. Na sio lazima iwe waziwazi, kuna saa itakuwa ni kwa siri, lakini watapenyeza mambo yao. Yehova atulinde. Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Mungu atuongoze tufahamu ya kwamba anahitaji ndani ya kanisa lake tutambue kuna watu ambao hawakuja kwa lengo la kufundishwa na yeye, lakini wana mambo yao, na kwa tendo hilo wanaweza kuonekana kama ni vikwazo. Yesu anasema ya kwamba atatushikilia tu ikiwa tutamuita, maana anasema katika kila jaribu kuna mlango kwa nini watu wa Mungu wa kutokea.
Kutokea.
Sasa hatutaki mlango kutokea, tunatengeneza ya kwetu. Ikikwama anaitwa Yesu. Wakati huo tumeenda mbali. Yesu anatuonyesha njia, akituita hatusikii, maana tulikwenda mbali tayari. Mungu atusaidie, tumtangulize katika kila jaribu, atushikilie, tusukume kazi kama watu wa Mungu kanda ya Ziwa. Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Yako mengi ambayo yatatokea na utayasikia, lakini msife moyo, msivujike moyo. Yanaweza yakatokea kweli, na kanisa la Mungu linashambuliwa kweli nje na ndani. Yakija hayo, wewe tambua ya kwamba sifi moyo, nauliza wenzangu tunafanyaje? Haleluya, watu wa Mungu. Na waita wenzangu, njoni tukae.
Amina.
Okay, limetokea ndio, lakini Yesu alisema tuwe jasiri, alisema tuwe imara. Tufanye nini ndugu zetu? Rafiki yetu amekosea, sawa, tunafanya hivi hivi na hivi, tunabaki na umoja. Kama kuna shida ambayo Haitaki kubadilika, tunaisogeza pembeni, lakini tunazidi kushikilia umoja kwa ujumla, kusukuma kazi ya Mungu, maana Bwana ndiye anayetushika mkono na si mwanadamu. Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Vikwazo havina budi kuja, lakini ole ayasababishaye hayo katikati yetu asiwemo mtu wa namna hiyo. Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Lakini kama alitokea au atatokea kwa kuasi kwake, asituvute katika kuvunja umoja wetu, alafu tushindwe kuweka nguvu pamoja tumtumikie Kristo, tutahukumiwa. Maana kazi itakuwa inakwama, na wakwamishaji ni sisi, sio wale waovu, ni sisi, kwa kutokuelewa kwamba hatutakiwi tupanikishwe na wao, hatutakiwi tukwazwe na wao dhidi ya utendaji wa kazi ya Mungu. Kazi iendelee tu, maana tunaambiwa ndugu wa bandia hakuna wakati watakosekana kwenye kanisa. Lengo ni kumwambia Yesu, nipe hekima kuishi na wale ndugu ambao ni wabandia, kazi yako isikwame. Haleluya watu wa Mungu.
Amina.
Haleluya watu wa Mungu.
Amina.
Hayo ndio ambayo ningependa kuyazungumza nanyi kwa habari ya hotuba ya mchana huu. Tulifikiri hilo. Bwana anasema kabisa hawajaongoka wote, na kuna ambao hawataongoka, lakini anataka umtumikie. Anataka ushikilie wenzako kwenye umoja, mfanye kazi. Idara ya vijana, idara ya huduma za vijana wana mpango mzuri sana, na pia ni wasi tu marafiki muweze kuungana nao. Vijana unganeni, tengenezeni mambo ambayo yatatengeneza kuwa watumishi wa Bwana kwa umoja. Tengenezeni timu ambayo itakwenda kufanya injili kwenye mtaa huu, kwenye kanda hii ya kanda ya Mara, kanda ya Ziwa, ambapo mtafanya kazi ya kipekee ya kufikia marafiki ambao msingeweza kuwafikia kama msingekuwa na umoja. Unganeni. Lakini katika hayo yanaweza yakatokea mambo ya wale watu ambao hawajaongoka kweli kweli. Yakitokea, vijana wa Yesu, shikilieni umoja, tafuteni tatizo muweze kulitatua mapema kabla mambo hayajafanya nini, hayajawa makubwa. Tusitengeneze makundi mawili mawili, kanisa la Yesu ni moja. Tukifanya hivyo tutafanikiwa. Lakini kuchukua ama kugawa kanisa la Mungu, kutengeneza vikundi vikundi, ni kuhafifisha kazi. Tuombe Mungu atupatie hekima kwenye utendaji wetu. Haleluya watu wa Mungu.
Amina.
Basi hapo nimefikia mwisho. Naomba kama kuna mtu atakuwa na neno, kuna mahali nimezungumza kitu nimemuacha, anahitaji maelezo zaidi, ama kuna kitu ambacho anataka kuongeza kwenye maneno yangu, aweze kuchukua mic na kuweza kuzungumza kabla sijashuka hapa katika huduma hii. Karibuni watu wa Mungu. Kuna mtu ana jambo ama akapata swali katika mazungumzo yangu? Kuna mtu una swali? Peleka mic pale watu wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi nimepata swali mawili na sidhani kama najiuliza kama nitaweza kuzungumza ili niweze kueleweka kama ambavyo mimi ninavyoelewa maswali haya, maana ni kwa undani zaidi na nahitaji kujibiwa kutokana na jinsi ambavyo nashindwa kulielewa. Tuanze na Yuda ambaye kuna aya fulani sikumbuki kitabu gani kinasema kwamba dhambi ya Yuda iliandikwa kwenye kalamu ya chuma, ni kana kwamba itabiriwa kabla hata hajaitenda.
Naam.
Sasa tunaona Yesu anamrejesha Yuda kwa kumpa mfano kwamba mwanadamu ni maskini, lakini wewe umekuja kanisani kuhitaji vitu. Sasa kama dhambi ya Yuda ilikuwa imetabiriwa tangu zamani, mimi binafsi nawaza kwamba kwa nafikiri kwamba kulikuwa na uwezekano yeye kuokolewa hali ya kuwa tayari ni unabii unatimia. Na kama iko hivyo basi kukuwa namna ya Yuda kuokolewa tayari imetabiriwa. Sasa hiyo inakaaje kwamba tunaona Yesu anakuwa nafiki?
Okay, tuanze tu hapo. Nimekuelewa rafiki yangu. Sawa eh?
Ndio.
Mungu anatabiri yanayokuja mbele wala hatupangii, sawa eh? Yeye anaona tutakavyo, iko hivi, anaona tutakavyochagua. Hivyo akisema anasema kwa sababu ameona tutakavyochagua. Tuko pamoja eh? Yesu anazungumza akimwelekeza Yuda maneno ambayo baadaye atakuwa ni ushuhuda kwake kwa hukumu. Hivyo ndio maana hata leo injili hii inahubiriwa kwenye kanisa kwa ajili ya kufikia kila mmoja. Na Yesu anajua kabisa kuna ambao wako hapa hawataongoka, lakini anataka injili ifike ili iwe ushuhuda. Leo tu Mungu Kwa habari ya Yuda ni ukweli kabisa, ilionekana ataiendea njia ile, lakini Mungu hakumwamulia. Na Yesu alimwambia yale ili tu yawe ushuhuda kwa hatima yake ya baadaye. Alifahamu kabisa badiliko hili angeweza kulikataa, Lakini aliyatenda yale ili iwe ushuhuda tu kwake, na wala hakufanya tu kwamba iwe ni mnafiki. Hapana, kama ulivyosema, alifanya lile ili kumsaidia Yuda kama angetaka. Yaani fursa moja inatolewa kwa wote, lakini je, tupo tayari kumpokea Kristo? Kwa Yesu alitoa fursa ambayo alitakiwa aipokee kama alivyoitoa kwa kina Yohana alitoa, kwa Luka alitoa, kwa Petro alitoa. Fursa ile ile moja alitoa kwa wote kwa kumpatia kila mmoja onyo lake. Maana ili utende dhambi lazima Yesu azungumze na wewe, si ndivyo? Akuwekee bayana kile ambacho unakitenda, alafu uendelee kufanya, hatima inabaki kwako mwenyewe. Yesu alikuwa ambacho anafanya ni kuokoa tu roho yako, kumwambia kwamba utajiri unakuja kutafuta huku ndani haupo. Utajiri wa hapa ni kwa habari ya kujinyenyekeza, kuwa mdogo, kujichukulia kuwa ni mdogo kwa wengine, kujishusha ili Bwana wa mbinguni akuinue yeye. Lakini kitendo cha kujiinua dhidi ya kundi hili utafuta utajiri, hilo haliwezekani. Kwa hiyo Mungu alikuwa anampatia ushahidi wa kwamba hata baadaye katika hatima yako nilinena.
Sasa niongezee hapo.
Naam.
Basi tuseme kwamba hivi Yuda kwa mfano huo Yesu aliozungumza, je, Yuda alielewa maana ya mfano? Na kama Yuda alielewa mfano basi ni sahihi. Lakini kama Yuda hakuelewa, inawezekana basi na nadhani kama angeelewa angebadilika. Lakini nadhani hapo nimejibiwa. Swali la pili ni kwamba ndio angebadilika.
Ngoja kidogo, kama angelewa angebadilika. Wangapi wako kwenye kanisa na wanaelewa juu ya makosa yao na wabadiliki? Bado alikuwa na uchaguzi. Kuelewa kubadilishi, lazima tuwe na nia moja, jicho letu liwe safi, ndio itawezekana. Kwa hiyo kuelewa kwa Yuda, na ukweli aliyaelewa na aliyasikia vizuri kabisa. Na nabii kuna mahali ameandika, nadhani kitabu cha Nisitamke nikawa nimekosea, lakini amezungumza kwa hatma ya Yuda kwamba alifunuliwa, lakini kwa sababu aliupenda ulimwengu zaidi, maneno ya Kristo hayakuwa na nafasi kwake.
Basi twende kitabu cha Yuda 1 na aya ya 4.
Naam.
Msomaji anisomee hapo.
Okay. Yuda 1 aya 4.
Inasema, kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo.
Ndio rafiki.
Basi swali langu limepatikana hapo kwamba tayari kumbe kuna walioandikiwa hukumu hii tangu zamani, mafisadi na makafiri ambao wanabadilisha neema ya Kristo kwa ufisadi. Na kuna neno hapo anasema kwamba wakimkana mwana wa Mungu. Naona sasa swali langu linakuja kwamba tumejifunza kwamba hao makafiri wanaobadilisha neema ya Kristo wakija kanisani
Naam. Naam.
wasitoke, tusiwatoe, kwa maana kwamba kwa ushirika.
Ngoja kwanza, hatufahamu juu ya hao makafiri. Yaani dhambi za wazi tumeruhusiwa, ndio somo.
Ndio.
Ambazo hazijabainika kwetu tumenyimwa tusiingie huko, maana ni dhamiri.
Ndio.
Jenga swali lako sasa hapo.
Swali linakuja sasa kwamba
Tumewafahamu mama.
hapana, mpaka yani kuna dhambi za siri ambazo hatuzifahamu, lakini za nje tuna suspension.
Hizo tumemwachia Mungu mwenyewe sasa.
Sasa nina swali ambalo limeibuka.
Naam.
Imani yetu hii tangu awali, waanzilishi wa imani walioneshwa kama nabii yetu walionyeshwa kanuni za misingi ambazo zilikuwa kama kanuni za kanisa.
Naam.
Wakaenda sasa ndani ya safari ya kanisa kukatokea makafiri, nao makafiri wakashika nyadhifa kanisani, wakawa ni viongozi wa kanisa. Sasa kwa sababu lengo lao ni kubadilisha neema ya Kristo, wakawa wamebadilisha nini? Neema ya Kristo katika uongozi. Na katika kubadilisha huko sasa, wao kwa sababu ni viongozi wakawa na nguvu kubwa ambayo hawawezi kukemewa na mtu wa chini ambaye ni muumini. Tuko sawa? Sasa
Kwamba viongozi wamekataa kupewa maonyo ama?
yani kiongozi tayari ameshika nyadhifa kubwa, sawa, ni kiongozi wa kanisa, lakini huyo mtu ameingizwa kwa siri na lengo lake kubadilisha neema ya Kristo. Naona tayari kanisa likaingia mgogoro wa kuletea mafundisho mengine. Tuko sawa?
Ndio.
Sasa huyo mtu akiendelea kanisani tayari ameshakuwa kiongozi mkubwa wa kanisa na hamna namna ya kumtoa, na kwa sababu mafundisho hayo tayari yameshapata nguvu, huoni kanisa inaenda kupotea. Na kwa maana hiyo hiyo sasa hivi saa tumejipata hiyo jua ukweli, tumejua kanisa la kweli.
Ndio, ndio, ndio.
Sawa eh? Ikatokea baadaye akaingia mtu kwa siri akapata uongozi kanisani, na kwa sababu ni uongozi akapata uongozi mkuu katika mfumo huu wa kanisa. Tayari kile ambacho tunakiamini Kikaingizwa baadaye tukabadilishiwa, akabadilisha neema ya Kristo, akaweka kitu kingine. Kwa hiyo turudi kule kule ambako tulipokuwa. Asante.
Rafiki hapa, wewe uko hapa, si ndivyo eh? Maana haya yalitokea kule, si ndivyo eh? Viongozi wameingiza mafundisho ya uongo, wewe ukafanyaje? Ukaja hapa. Sasa naona movement yako ya kutoka kule kuja hapa inanisaidia kukusaidia kwenye majibu juu ya swali lako. Viongozi ambao sio waaminifu watakapoingia kwenye kanisa na kubadilisha ukweli kuwa uongo, unaruhusiwa kuacha, maana tayari wao si kanisa tena kama ulivyofanya, na ndio maana haukushikiliwa. Kwa hiyo yale yote ambayo yanataka ya kunajisi wewe unayakimbia kwa kuto kushiriki dhambi. Hicho ndicho ambacho naweza nikasema rafiki yangu. Ama kama sijaelewa, kwa mkono rafiki hapa anaweza akasaidia pia ndugu Komesha. Kitabu cha wakati huo, okay sawa, sema kwanza rafiki.
Asante. Niongezee tu hapo kwamba kuna kitu tumejifunza habari ya magugu na ngano, si ndivyo? Nadhani tumeelewa vizuri magugu na ngano, tunazungumzia udhaifu wa mshiriki mmoja, si ndivyo? Huku kanisa likiwa limekaa katika usafi wake. Hapo tumesema kwamba, au maandiko yamesema ya kwamba kwanza huyo tu kwamba kama hiyo dhambi sasa itaonekana kwamba ni ya wazi, unaona, ambayo inaleta fedheha kwa kanisa, kwamba kanisa linapaswa kumsaidia na asiposaidika kwamba atengwe kama mtu wa nini, wa mataifa, si ndivyo? Lakini kama ni jambo ambalo liko ndani kwa ndani, ndani ya dhamiri yake, lakini wakati mwingine unaona sasa hiyo tumeeleza kwamba huyo atakuwa ni ndio anaitwa nini, gugu, si ndivyo? Lakini inapotokea kwamba ule muundo wa kanisa wenyewe ukachukua msimamo kinyume na neno la Mungu, si ndivyo? Na washiriki mkasema kwamba kwa kweli mbona Biblia imesema hivi, tumeagizwa hivi, imani yetu ni hii, ila muundo wa uongozi wenyewe ukakataa. Kwa mfano umezungumza sasa waliojiingiza kwa siri, si ndivyo? Wakafika mpaka mahali sasa wakaibadili imani, wakakubaliana, si ndivyo? Wakakubaliana kwamba sisi tunabadilisha sasa hivi, sisi Sabato ni Jumapili, si ndivyo? Sisi hivi sio Mungu sio mmoja ila ni watatu, si ndivyo? Sasa ni mfano sasa. Sasa mfumo huu ukakubalika kwa kweli, kwa mshiriki kama mshiriki huwa haiwezekani kubadilisha huo mfumo, si ndivyo? Badala yake kwamba Mungu huwa anatoa watu, maana yake ndio linakuwa sio kanisa lake sasa. Mungu huwa anatoa watu wake ambao ni kanisa nini? Kanisa lake. Kwa hiyo maana yake kwamba inapotokea hivyo, kwanza ambacho kwanza hatupaswi kukifanya na kukichukulia kwa urahisi, kwamba pale inapoonekana dhambi ya wazi na mshiriki ukaiona, sasa hiyo labda tuzungumzie kwa viongozi, sivyo? Kwamba viongozi labda mkamuona kiongozi mwenzenu kwamba kwa kweli hapa kuna shida tena ya wazi ambayo italeta shida kwenye kanisa, kwa kweli msipoishughulikia na kuliambia kanisa, kwanza tayari mnaingia kwenye hatia. Labda wewe mshiriki, labda umeona jambo ndani ya kanisa kama ambavyo tumeelezwa, umemsaidia huyo mshiriki, umemsaidia, labda kwamba hiyo dhambi imekuja ni ya wazi na isishughulikiwe, maana yake kwamba unakuwa umeshiriki. Kwa hiyo tuseme tu kwamba katika mfumo wa uongozi, mfumo ukiacha ukweli, maana yake kwamba huo au kwamba huo muundo unakuwa sio kanisa la Mungu. Mungu anaendelea na kanisa lake, watu wake ambao watabaki na huo ukweli wa kwanza. Asante.
Barikiwa sana mtu wa Mungu. Niweze kusema tu Mungu anafahamu juu ya kile ambacho tutachagua. Rafiki, barikiwa sana kwa nyongeza ambayo umetoa. Kitabu cha Isaya 46 aya 10 imeandikwa nasema, nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado. Anatabiri mambo yasiyotendeka bado, hivyo anawajua wale watakaoyatenda, lakini hakuwasukuma kuyatenda. Aliwapatia uhuru wa kuchagua, akijua kabisa yatakayotendeka. Lengo lake ni kwamba katika nafasi ya uhuru wa kuchagua aliyotupatia na nikwambia mtu wa Mungu, utabiri wote ambao unatolewa hata huu wa Yuda, Mungu aliona kile ambacho ataingia pale, maana ameona ndani ya akili yake alipenda ulimwengu. Kuna kipindi ambacho watu wa Mungu tutakaa nje ya mafundisho haya neno la Mungu Biblia, na kitendo cha kukaa nje ya Biblia tutatenda makosa makubwa, na tuliandikwa humu na tusifahamu, maana hatuyafahamu haya. Kwa kuto kuyaelewa vizuri maandiko matakatifu, tutaingia katika yale yaliyotabiriwa vizuri na tutafanya, na lakini pia inawezekana tukawa tumependa ulimwengu, tutaingia kwenye shida hiyo hiyo. Huenda tungeyajua hayo, tungetumia muda wetu vizuri kujifunza maandiko, tungeepuka dhambi hiyo. Lakini kwa sababu tuna dhambi ya kupoteza muda kwenye mambo yasiyojenga na kuacha kujifunza neno la Mungu, tutaingia katika yaliyotabiriwa Na si kwamba Mungu alitupangia, bali ni fursa iliyowekwa mbele yetu tu ya kufanya au usifanye, ukajiingiza wewe mwenyewe. Kwa Mungu anavyotabiri yatakayotendwa, anajua kweli wako watakaotenda. Ndio maana Kristo mwana-kondoo wa Mungu aondoaye dhambi ya ulimwengu alichinjwa kabla ya misingi ya nini? Ya ulimwengu. Bwana aliyaona yale yatakayotendeka, lakini akaona kuna ambao kwa fursa hii ya ukombozi ikiwafikia watatakasika. Kristo akakubali kwa ajili ya ukombozi huo. Kwa niseme kila mtu ana fursa, lakini Mungu hakusukumii katika matokeo. Tunajisukumia, anaona tunapokwenda kuchagua na anaona kitakachotupelekea kuchagua. Pengine ni uzembe wa kujifunza maandiko, pengine ni kiburi chetu, pengine ni kujiinua, kujipenda wenyewe, kuwa na dharau, kuwa na kiburi. Anasema hivi ndivyo vitakavyomfunga mpaka anafika hapa. Mungu anaona, lakini anaruhusu neema yote imulike ndani yako, ili baadaye kwa habari ya hukumu useme, Baba wa mbinguni, hukumu zako za kweli na za haki. Hivyo Mungu hakuamuli, hakuandiki kwamba fulani utaiba. Anajua utaiba kwa sababu tu ameona moyo wako wa kupenda ulimwengu na hatma ya utakachokichagua. Hakukuchagulia. Kama Mungu angekuwa anakuchagulia, angetuumbia katika upande wa walio haki, na hakuna uhuru wa kuchagua na hakuna cha kuchagua, hakuna mti wa kula na kutokula, yote ingelikuwa ni ya kula. Hapa angelikuwa ametuchagulia, lakini Mungu anatuacha tuchague juu ya hatima zetu zinazotufurahisha. Hivyo Mungu hahukumiwi. Karibu rafiki, pia nadhani kuna jambo.
Nadhani nimeelewa sana, lakini sasa ni kama na kitu kwamba tayari tumeshajifunza kwamba kuna kanisa ambalo Roman Catholic wamejipanga, na mmoja mikakati yao ni kuingiza watu wa asili katika makanisa ambayo yanadai kuwa na ukweli kwa mujibu wao.
Naam. Ndio.
Sasa je, kanisa hili ambalo tayari tuna ukweli, je, kama wakiingizwa hao watu na baadaye, kwa sababu kazi yao ni kubadilisha ukweli, baada ya miaka kadhaa mbeleni tena ikaingia katika kazi hiyo ya kuta tayari hilo ukweli umebadilishwa, kwani kutakuwa na kazi kubwa tena kuanza upya katika kuhubiri? Asante.
Okay, rafiki, sawa. Niseme maneno haya. Kwa habari ya unabii ulivyokaa, sioni hiyo baadaye, labda itakuwepo, hiyo ni mimi, lakini na maanisha kwamba ni muda gani umebaki kuja Kristo, hiyo siwezi kusema na wala siwezi kuzungumza, lakini unabii tunavyoona unavyoangaza ni kwamba huu ni muda ambao naona Bwana ametupatia nguvu tufanye kazi, punde tu anakuja. Lakini yatakapotokea kama yaliyotuondoa kwenye mifumo ambayo imeasi, kama mtumishi alivyosema, tutatoka pia. Maana kama tukibaki hapo, nani atakuwa anafanywa kazi? Ni shetani. Ikiwa mafundisho yale ya kule nje sawa yameingia hapa, ukitoa zaka na sadaka hapa yanasukumwa hayo, wewe utatoa hapo zaka sadaka? Itabidi uende mahali ambapo wanafanya kazi ya Mungu, basi hicho ndicho ambacho utafanya. Kwa hiyo kutoka, tutazidi kutoka kwa kadiri ambapo tumejua tuko nje. Yes, rafiki yangu. Yaani kutoka, yani wakati wote ni kutoka kwa kadiri ambapo tumejua tuko nje, maana lengo letu ni kuwa na. Kwa hiyo hiyo kutoka izungumzwe hivi, nikishtuka nako niko nje tena, unatoka unaingia ndani. Hapo uliingia ndani. Na kwa Mungu utaingia ndani. Kwa hiyo tutaingia ndani ili kazi ya Mungu ifanywe. Kwa hiyo tukishtuka tu tuko nje, nje ya mipango ya Mungu, hatuwezi kuacha jukumu takatifu na kukaa na watu ambao hawajakubali kutakasika. Tutawaonya, tutawasaidia, lakini wakikataa tutawaacha, ila tutazidi kuombea. Tusiende nje kwenye discussion zaidi tukasahau kila ambacho Bwana anatuambia kwa somo hili. Kama jana ndio ile aseme, hebu tukumbushane kidogo. Yeah. Kwa hiyo niseme watoto wa Mungu, basi Mungu anahitaji tuweze kuenenda kwa hekima. Sawa watu wa Mungu, eh? Mungu anafahamu juu ya hatma ambazo zitawaelekea wanadamu, maana walichagua hivyo, na hata ametabiri kwamba wakati wa mwisho watakapotea ni wengi kwa hesabu ya mchanga wa bahari. Saa vipi hapo? Anajua kwamba wengi watadanganya na watadanganyika kwa sababu gani? Amezungumza, sio hoja sana ya sasa, lakini anapojua mwisho hatusukumi upande, ila anaona tulipokosea tukachagua vibaya. Kwa hiyo kwa kuwa tumechagua vibaya, anatabiri, na Mungu ni mkweli na mwaminifu. Tutengeneze tabia zetu. Mungu hatuamulii tupotee, ila matendo yetu ndio yanaandika twende wapi. Mungu tu anasema wachache wataokolewa, akimaanisha wachache ndio watakuwa watii, lakini hakusema wewe Hii dhambi yako usikae uweze kuiacha, ni kuangamiza watu. Mungu afanye hivyo. Anapatia fursa wote, na hata Yesu kwa kuonyesha tu, hebu Yuda na wewe njoo, ili kuambia wanafunzi kosa lao la kuwaleta watu kanisani kwa kuangalia vyeo, kwa kuangalia sifa za kidunia, kuingiza kwenye utumishi watu ambao hawana sifa za kuongozwa na Roho, kwa kuangalia kwa macho yetu sisi ya kiulimwengu. Tunachukua watendakazi wa nje ya dunia, ama nje ya kanisa, wanaingizwa ndani ya kanisa, dunia inaingizwa ndani. Alitaka kuwaonyesha kile ambacho ni hatima ya kuendekeza hayo. Ukifanya hivyo hatima yake inakuwa nini? Lakini alionyesha kile ambacho kabisa ni wema ambao anatoa kwa wote, kwa wema na wabaya. Anaonyesha wabaya kwa wale ambao wamekataa tu kubadilika, lakini Bwana anawapenda. Basi watoto wa Mungu, baada ya kusema hayo, tuweze kupiga magoti tumshukuru Mungu tunapoelekea kwenye huduma zingine na ratiba zetu za kila siku. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, jina lako lizidi kutukuzwa sana.
Amen.
Kumbe magugu na ngano watadumu kwenye kanisa hata mwisho wa wakati. Tunaomba hekima itokayo juu itushikilie, tuwe ndani wakati wote, tuifanye kazi yako. Unganisha vijana, unganisha kina baba, wakina mama, leta teamwork nzuri ambayo itasukuma kazi yako mbele, hata watu waseme kanda ya ziwa wamebarikiwa. Washikilie, wapatie umoja unaoletwa na Roho yako na hekima kuu ya kutatua changamoto za watu waliojiingiza kwa siri kwenye makanisa. Wabaki na utume, wabaki na utakatifu ambao kwa huo saa ya hukumu itapita wakiwa washindi. Zidi kuwa nasi hata vipindi vijavyo, kwa jina la Yesu, amina.
Amen.